Kila jambo linalotokea linahitaji aina fulani ya neema, aina fulani ya neema na rehema iweze kutusaidia wakati tunapokuwa na uhitaji wa hilo jambo. Kwa hiyo ule wakati wa Mungu uliokusudiwa ili hilo jambo litokee, usipotambua ni wakati wangu nahitaji aina fulani ya rehema na neema iweze kunisaidia wakati wa huo uhitaji nilionao, yale majira ya Mungu wa hilo jambo kutokea, wa ule uhitaji kutimilika, utapishana nao, maana hujui kuna majira ambayo uhitaji wako au uhitaji wangu unahitaji aina fulani ya neema, aina fulani ya rehema ya Mungu ili iweze kutimilika. Ndio maana Waibrania 4:16 amesema tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri ili tuweze kupata rehema na neema itusaidie wakati wa nini? Wa mahitaji yetu. Leo tunapoomba, nataka tuwe conscious, tuelewe kuna mahitaji mengi kwenye maisha yetu yanatuzunguka, lakini mahitaji yote Mungu anayajua, sio surprise kwa Mungu. Mungu anayajua na alishakusudia yatokee na kuyatangaza mbele yetu in advance. Hakuna tunalomuomba Mungu kwamba lina surprise kwamba ndio anajua tunayoyaomba, tunayoyataka hata kama tujaomba. Tunapaswa kuwa tu aware katika ulimwengu wa roho tunapokikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, tujue ni wakati gani huu tulioko na mahitaji gani yaliyotuzunguka sasa hivi na kiwango gani cha rehema na neema tunachokihitaji. Kwa lugha rahisi, ni rehema na neema za Mungu ndio zinaweza zikatuletea yale yaliyoko mahitaji kwenye maisha yetu. Majibu ya maswali tulionayo, majibu ya changamoto na mahitaji tulionayo yako ndani ya nguvu ya rehema na neema za Kristo, asipo katika jitihada wala nguvu zetu. Kuna mtu mmoja ananielewa kwa siku ya leo?